Kiboko Precoated Sheets Limited, watengenezaji wa mabati yenye ubora, imara na kudumu hapa nchini Tanzania. Mabati ya Kiboko yametengenezwa kwa mtiririko maalum kwa kutumia aluminium na zinc na kupakwa safu nne za rangi pamoja na primer. Mabati ya rangi chapa Kiboko yametengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa pigment za kimataifa. Yanapatikana katika muundo, geji, vipimo na rangi tofauti.
Ubukila kinja kipa nkubika amalata ga Kiboko agali ni waranti ya finja fihano ni bei nunu. Amalata ga kara ga Kiboko fahari ya Tanzania. Ufikire amalata ga kara, fikiria Kiboko.
Majina yangu naitwa John Chinyuli, ni mratibu wa mashindano ya mitihani ya Biblia kitaifa. Mashindano ya mitihani ya Biblia Tanzania yamejikita kuwahamasisha watu wajenge mila, desturi na utamaduni wa kulisoma neno la Mungu, kulitafakari, kulichunguza na kujenga jadi ya kuliishi. Kwa programu hii ya mashindano ya mitihani ya Biblia nchini Tanzania imejikita kuwahamasisha watu wa Mungu wajenge mila, desturi na utamaduni wa kulisoma neno la Mungu, kulitafakari, kulichunguza na kuliishi. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake kubwa, ametupa tena awamu nyingine ya mashindano ya mitihani ya Biblia awamu ya 9. Tutakuwa na mashindano ya Biblia awamu ya 9 hapa katika jiji la Mbeya tarehe 28 ya mwezi wa 12, Jumamosi ya mwisho kabisa ya mwaka huu. Tutakuwa na mashindano makubwa kabisa ya kitaifa ya mitihani ya Biblia yatakayofanyika hapa Mbeya mjini katika ukumbi wa GR City Hotel maeneo ya Soweto. Mtu yoyote yule ambaye anataka kushiriki mashindano hayo makubwa kabisa ya mitihani ya Biblia anatakiwa kujisajili, na kituo chetu cha usajili ni ofisi za Soma Biblia mkoa wa Mbeya ambazo zipo Kabwe Stendi karibu na kanisa la Full Gospel. Lakini watu wote ambao wanatakiwa kushiriki mashindano haya ya mitihani ya Biblia wanatakiwa kusoma vitabu vya Injili, vile vitabu 4, na vitabu vya manabii wadogo, vile vitabu 12. Hizo ndo concentration area. Faida mojawapo mtu anayoipata akishiriki mashindano haya ya mitihani ya Biblia, kwanza yeye anamjua Mungu wa kweli, lakini pia anakuwa kiroho. Kwa hiyo tunawahamasisha watu washiriki mashindano haya makubwa ya mitihani ya Biblia kwa lengo tu kwanza la wao kukua kiroho. Ukisoma neno la Mungu, neno la Mungu linakupika, unakuwa, linakukuza. Kwa hiyo tunawahimiza watu wa Mungu washiriki mashindano ya mitihani ya Biblia, wasome Biblia. Ukisoma Biblia, Biblia inakupa mwelekeo, mwelekeo wa maisha, mwelekeo wa maombi, uombeje. Biblia inakutengenezea concentration nzuri, unakuwa na mindset nzuri. Mtu yupi sasa anayetakiwa kushiriki haya mashindano ya mitihani ya Biblia? Ni Mkristo yoyote yule au ni mtu yoyote yule, maadamu tu anajua kusoma na kuandika, tunamkaribisha aje ashiriki mashindano ya Biblia. Kwa hizi ni sherehe za kuwapongeza wasomaji wa neno la Mungu. Wamekuwa wakiendelea kusoma neno la Mungu toka Januari mpaka sasa Disemba. Sasa mtu anajifanyia tathmini ule usomaji wake wa neno la Mungu ukoje, ndipo tunakuja tunampa maswali. Yale maswali anapofanya, anapojibu vizuri, tunamzawadia zawadi za kumpongeza. Na mashindano haya ya mitihani ya Biblia, ukitaka kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram tuna peji inaenda kwa jina la Mashindano ya Biblia Official Page, lakini Facebook tuna peji yetu ambayo inaenda kwa jina la Mashindano ya Mitihani ya Biblia nchini Tanzania. Lakini unaweza ukatupigia simu hata sasa kwa namba zifuatazo: 0622 59 29 89. Namba kwa ajili kupiga kuuliza lolote kuhusiana na mashindano ya mitihani ya Biblia nchini Tanzania. Tupigie simu sasa hivi, tutakusaidia kwa lolote lile. 0622 59 29 89. Karibuni sana kwenye mashindano ya mitihani ya Biblia ya kitaifa yatakayofanyika awamu ya 9 hapa Mbeya mjini, Jumamosi ya mwisho kabisa ya mwaka huu ambayo itakuwa tarehe 28 ya mwezi wa 12, na mashindano haya mazuri kabisa yatafanyika GR City Hotel Mbeya mjini, maeneo ya Soweto.
Jina langu naitwa Frenki Mwamwezi. Mimi ninafanya pale Iyunga Sekondari kidato cha 6 PCB. Na mwaka 2017 nilifanya haya mashindano kwa mara ya kwanza, na Mungu alinipa neema ya kuwa mshindi wa kwanza. Na hii ilinitia moyo kwa sababu 2016 pia nilifanya mashindano haya ya mtihani wa Biblia, lakini sikuweza kuwa kwenye hata ile orodha ya wale watu kuanzia hata wa kwanza mpaka wa 40 sikuwepo. Ila ilinipa moyo kwa sababu lengo la kusoma Biblia, lengo la kufanya hii mitihani ya Biblia, lengo kubwa sio tu kupata hii zawadi, lakini pia lengo kubwa ni kwa ajili ya mtu kukua kiroho, lakini pia mtu kutafakari neno ambalo linakusaidia kwenye maisha yako ya kawaida kama Mkristo. Na mimi ninamshukuru Mungu nilipata zawadi ya shilingi milioni 1, na mwaka huu pia niwatie moyo wale wote ambao wanataka kufanya mtihani huu wa Biblia. Hata kama hii mitihani sio ya watu special, unaweza ukafanya mtu yeyote, mradi tu unasoma Biblia, unajua kusoma Biblia na kuandika vizuri, una uwezo wa kufanya hii mitihani. Ni mitihani ambayo inatusaidia sana kwa sababu pia hata ile zawadi, lakini mbali na hiyo zawadi inanisaidia pia kukua mimi kiroho kama mimi. Na niwaeleze kwamba unapokuja pia kufanya mitihani ya Biblia, usiwe na lile lengo la kuja tu kuchukua zawadi, kwa sababu usipochukua zawadi ni kama vile unakuwa discouraged. Lakini pia njoo kwa lengo la kutaka kujipima, kuona mahali ulipofikia, kuelewa neno, kulitafakari neno na kusoma Biblia kwa undani zaidi. Mimi namshukuru Mungu, hata mwaka huu ninajiandaa na huu mtihani pia, hata mimi nitakuwepo katikati ya hao ambao watafanya huu mtihani wa Biblia.
Ulisomapo neno na kulitendea kazi.
Vuka mwaka, vuka mwaka na ushindi mkubwa. Vuka mwaka na zawadi nono mkononi. Kamati tendaji yarudisha watu kwa Yesu kampeni wanapenda kuwapa taarifa kuwa yale mashindano makubwa ya mitihani ya Biblia Tanzania awamu ya 9 jijini Mbeya yatafanyika tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2019 kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Mashindano haya yatafanyika ndani ya ukumbi wa GR City Hotel maeneo ya Soweto. Vitabu vya mashindano ni Injili zote 4 na vitabu vyote vya manabii wadogo. Zawadi nono zitatolewa kwa washindi watakaojibu kwa ufasaha maswali hayo. Kituo cha usajili ni ofisi za Soma Biblia mkoa wa Mbeya, Kabwe Stendi, karibu na kanisa la Full Gospel. Ada ya usajili ni shilingi 10,000 tu, na mwisho wa usajili ni tarehe 21 mwezi wa 12 2019. Mashindano haya ya mtihani wa Biblia yamedhaminiwa na Mbilinyi Design, Mfikamo Clothing Store and Rest House, Agape Pharmacy Uyole, Mtawa Mobile Shop Ilomba, Veki Cakes Mabatini, Chama cha Ushirika Akiba na Mikopo, Nuru Sakosi, MC Dani FM, Mihani Gesi na Gunilimare Company Limited. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu namba 0622 59 29 89. Narudia 0622 59 29 89. Shinda sasa, vuka mwaka na kitita cha fedha mkononi.